Tuko na Moja Genius Mocco.
Yeah. Yeah.
Mambo vipi?
Bwana poa bro, kama kaa safi kabisa.
Mambo yanaenda? Nimefurahi sana kukuona kakaangu.
Da, mimi pia nimefurahi sana kwa.
Last time tumekutana kwenye Pati la Taifa.
Eh.
Kamati kuu ya Pati la Taifa inaniambia inabidi twende mkoani sasa hivi.
Nadhani hilo swala halina shida kabisa.
Si ndio kaka?
Kabisa.
Ehe.
Na wanasema kwamba inabidi anzie Tukuyu pale.
Kuna matata.
Bwana wewe hivi Mocco umetokea mkoa gani?
Lindi.
Lindi.
Wilaya ya Kilwa.
Ya Lindi ipo Mtwara Mtwara hivi eh?
Hii Lindi iko Lindi Lindi tu.
Iko Lindi Lindi?
Yaani sema amezungumzia Mtwara kwa sababu hakuna umbali mrefu ya kusini
Kusini, yani kusini, kama tunapotaja hizo
Ah.
kwa ukanda ya.
ile ukanda wa kusini.
Ndio maana wako naye unataka muhindi wa kusini naye. Sina umejikita kwenye mambo ya mapenzi, kwenye mahusiano.
Kabisa kabisa.
Goma la vibe wewe atakuja kulipata lini kwako? Yaani tusikie umeona kama ile mangoma yale sijui swaga zangu mezikubali kwa Mocco lini litakuja goma la vibe? Kwa sababu unaona umekaa humu yani hata ukichange kwenye beat ya vibe unabakia kwenye mahadhi ya kumwimbia mtoto mzuri, mapenzi, kama ni kuachwa basi, kama ni kupendana, kupendana kweli kweli. Haupo kule kwenye mambo ya zingatia maokoto, wewe sio shughuli zako.
Sasa kinachotakiwa nadhani kila kitu kukifanya taratibu taratibu. Yaani nahofia sana kuwatoa watu sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine ghafla sana. Kipindi unawaza kupinduka, ukiendesha vibaya unaweza kushangaa umewapindua, umewamwaga wote unataka kuwapindua. Kwa hiyo ni vizuri kutwist taratibu taratibu, kwa sababu mimi watu wanifahamu nafanya sana nyimbo hizo hivyo, maadhi ya mapenzi, kama nitaumizwa, nitapenda, nitafanyaje hivyo. Kwa hiyo hata huu wimbo wangu mpya nao nimeufanya bado ni wa kupendana, ni wa vibe, lakini still unasikia ile flavor ya Mocco bado ipo. Kwa hiyo tunakuja taratibu taratibu. Itafikia tu stage, oya!
Wauni!
Itafikia.
Unajua kwenye ushabiki ama kile ambacho unakifanya binafsi yako, kuna kitu unakuwa unakipenda zaidi. Ukiwa unafanya production, ukiwa unaandika mashairi, ukiwa unaimba, ni kitu gani ambacho kwako yani kama unakipenda hivi zaidi, ikitokea hata kama labda masuala ya production unahitaji producer mwingine ahusike, basi anahusika. Ni sehemu gani ambayo wewe ni noma sana?
Mimi kusema kweli napenda sana kuimba. Ila nikikaa kwenye kiti cha production nachanganyikiwa. Kwa hiyo sijui, lakini nadhani vitu navipenda. Yaani nikiwa naimba napenda sana, najifeel kabisa. Lakini nikisema ngoja nikae chini nishike kinanda, yani hapo ndo napagaa. Kwa hiyo yani
All right. Unapenda sana kuimba Mocco, na tunafahamu mtu ambaye anajua kuimba akiwa anafanya kazi na mtu ambaye hajui kuimba, kuna hali fulani hivi inakuwa moyo like, yani huyu mimi nataka hiki melody afu anakwama, inakuwaje tena? Si unajua zile.
Yeah.
Ikitokea msanii kaja, kuna melody kali ambayo wewe uko nayo unampatia like pita na hizi hapa, alafu anakwama, huwa inakuwaje ile?
Kawaida mimi kusema kweli, kwanza kwenye production nimetoa haraka, nimebakisha good product. Kwa hiyo nikikuona hufanyi vizuri siwezi kuwa na haraka. Yaani ni bora tugairishe session, tufanye hata mara 1000 mpaka tupate kile ambacho kitakuwa bora. Kwa hiyo mimi kusema kweli nadhani ndio changamoto ambayo mimi sasa sana sana na mimi napenda muziki mzuri. Kwa hiyo tukikutana tukiwa tunafanya kitu ambacho naona kabisa hakiwezi kuwa noma, nitakachokifanya nitapambana mpaka tupate ngoma kali. Kwa hiyo sitoangalia itachukua muda gani, hata kama itachukua wiki, wiki ngapi, lakini tupate kitu poa. Kama naona ufanye vizuri nitakupa muda, fanya mazoezi, fanya hivi, lakini mpaka tupate good product.
Tajenga magorofa kama ya Pluto yale. Maana si nitakiwa uwe na
Sijajua kusema kweli, nasema unajua vitu vingine kusema kweli Mwenyezi Mungu ndo anapanga.
All right.
Kwa hiyo nadhani inshallah huwezi jua. Yeah.
Bana, nilikuwa kwenye studio session wiki iliyopita hii na mkubwa King Kiba, shout kwa Alikiba by the way, anaipenda sana Planet Bongo na bila shaka sasa hivi anaisikiliza.
Yeah. Yes, yeah.
Yeah, na Rayvanny ile.
Ulikuwa na Rayvanny Viva ni boy bwana Chui.
Yeah.
Yeah.
Ulikuwa na Yogo pia.
Yeah.
Ni project ya Rayvanny au ya Kiba? Au ya pamoja collab?
Sijajua kusema kweli kwa sababu mimi nilivyoingia, nilikuwa na project nyingine kabisa. Kwa hiyo nilikuta watu wapo kwenye ratiba zingine, kwa hiyo mimi nilivyoingia muda wangu ulikuwa umefika, nikafika tukafanya hizo project ambayo mimi ilinipeleka, kwa sababu kama utaangalia vizuri pale kulikuwa kuna producer zaidi ya 4, kulikuwa kuna Aba nadhani, kulikuwa kuna
Just to Kiss.
Keys, kulikuwa kuna Element yule ele kutoka wapi Rwanda, kulikuwa kuna producer mwingine
Rwanda pale, yeah.
Rashdon.
Rashidoni pia alikuwepo. Kwa hiyo walikuwa producer wengi nadhani. Kwa hiyo kuna kitu kilinipeleka ambacho mimi nilivyofika sikuwa najua nini kiliendelea before. Kwa hiyo mimi nilifanya cha kwangu, nilivyomaliza.
Kwa hiyo kuhusika kwenye ile project hata kidogo.
Hata pia hata sikuenda kama producer, nilienda na vitu vingine.
Sasa hivi unapenda uchukuliwe kama msanii direct kabisa na hauproduce tena.
Hapana, na produce. Sio hata kwenye nyimbo kwenye EP ya Alikiba na nyimbo mbili mule,
Starter yeah, yeah.
Si ndio?
na nyimbo na Nandy ambayo nadhani ndio nyimbo ambayo imetembea, imefanya vizuri kabisa, na ngoma nyingine pia.
Sasa Mshika mawili moja umponyoka. Wewe unatamani lipi likuponyoke hapo?
Mimi hata sitegemei kuponyoka na kitu. Wala mimi siamini kama mtu mmoja hawezi kufanya vitu viwili. Mimi nimekuwa kwenye familia ambayo mnaweza mkafuga, mkalima na vitu vikafanikiwa. Kwa hiyo siamini kama mtu mmoja anatakiwa afanye kitu kimoja tu peke yake. Nadhani hiyo ni akili ambayo sisi tumeitengeneza na mentality ambayo itaua ndoto ya vijana wengi sana ambao wanataka wafanye vitu viwili au wafanye vitu zaidi ya kimoja. Huwezi kuendesha biashara moja. Ukitaka kuumiza kichwa ukuze, yaani ufanikiwe, lazima upate muda wa kuumia, lazima uumize kichwa. Kwamba sasa nitawezaje kuendesha vitu viwili wakati mmoja?
Ndio.
Ukisema tu ni mimi nikitaka kufanya hiki kinaacha nafanya hiki, yani nadhani sio idea nzuri.
Kwa hiyo inatupa nafasi ya kujua kwamba kumbe kuna namna wahenga waliotoaga huu msemo walikuwa wavivu.
Walipuyanga.
Walikuwa wavivu wahenga hawa.
Unajua wahenga wenyewe pia walikuwa aina mbili.
Walikuwa na kinzana.
Kulikuwa kuna wahenga noma. Yaani kama tunavyosema tu, bwana fuata busara za watu wazima, hata watu wazima kuna aina hizo.
Aina mbili.
Kuna wenye busara alafu kuna wengine walikuwa masela toka zamani, kwa hiyo wamezeka.
Basi hao wahenga wa Tabata hao.
Bana Mocco, kwenye steps za muziki huwa tunakubali kwa kile ambacho tunakifanya kwa maana ya hatua. Umeshiriki kwenye startup pia Alikiba, lakini pia baadhi ya ngoma Kili akiwa Konde Gang, Mbosso pia ni kwa sababu kuna moja kati ya comments wakati unaendelea kufanya kazi na watu nisha kuiona kwamba kama watu wanaiona hivi kazi ya Mocco pamoja na Diamond, kwa sababu ashamaliza huku kina Mbosso, sijui Konde Gang, huku Kings Music, kwenye kubalance kwa ajili ya kupush muziki wako, kuna matamanio yoyote ambayo pengine unawaza one day kufanya kazi na Diamond, si kama tu collab, hata kwenye masuala ya production pia, au zipo ambazo hatuzifahamu hazijatoka?
Yeah. Kusema kweli mimi sijawahi kufanya production kwa kama kusema kama na balance.
Yeah.
Yaani mimi sikuwa na balance. Mimi nilikuwa naitumikia na naitumikia career ambayo naipenda. Kwa kawaida mimi nafanya kazi na mtu ambaye amebook session.
Okay.
Mimi kwa kawaida yangu. Lakini kusema ukweli mimi nimefanya kazi na wasanii karibia wote hii list Tanzania. Kwa hiyo mimi nimefanya kazi na Diamond, nimefanya kazi wote, Harmonize nimefanya naye.
Yeah.
Yaani wote nimefanya. Yaani kila msanii ambaye anafanya vizuri kwenye generation hii bado yupo, mimi nimefanya naye kazi. Kama tunakumbuka mwaka 2020 project ya Ramadhani ambayo ilikuwa ya Diamond, Ricardo Momo na Mbosso, mimi ndo nilifanya.
Oh, yeah.
Na kuna nyimbo tulizifanya ambazo nadhani hazikuwa zimetoka bado. Kwa hiyo nimefanya kazi na wasanii wote.
So ulishawahi kufanya follow up na kujua kwa kazi ambazo hazijatoka ni sababu zipi ambazo pengine zimesababisha hivyo?
Hapana, kwa kawaida msanii anarekodi nyimbo, analipia session, anakuwa wewe producer umemaliza majukumu yako.
Yeah.
Yaani mimi siwezi kuamka kumpigia simu, mbona hiyo nyimbo utoi? Yaani hayo majukumu mimi sio ya kwangu.
Yeah.
Kwa hiyo kazi ya producer ni kufanya production ya kazi. Baada ya hapo mengine yanapangwa na management, hapangi tena na producer. Wewe ni wewe hapo, baada ya hapo unakuwa umetoka kwenye nafasi yako, management itachukua nafasi yake kujua nyimbo itatoka wapi, itatoka mwaka gani na matumizi gani.
Ilishakupa shida hiyo ya masuala ya kubalance upande kama ambavyo umeizungumzia kwamba tuna balance kwa sababu nimegusa na hawa, nagusa na hawa, nagusa na hawa kwenye ufanyaji kazi wako?
Sijawahi kuwaza kubalance. Wala unajua hii industry.
Nazungumzia ile mitazamo sasa bana, Mocco amegusa hapa, amegusa hapa, yeah.
Yeah. Nakwambia kiukweli kabisa. Hii
Ni msanii mmoja.
no, kwa sababu mimi na own studio. Kwa hiyo sijawahi mtu kunifuata kutaka kufanya kazi na mimi, mimi nikawa kwake, kwa sababu hata hivyo kitu ambacho kisingewezekana.
All right.
Yeah, yani ukifanya kazi na mimi peke yangu maana yake unaweza kulipa session za watu wote wanatakiwa kuja, yani kitu ambacho hakiwezekani. Lakini pia huwezi kukua ukiwa producer wa mtu mmoja.
All right. Ama record label moja.
Yani record moja sijui, lakini kuwa producer wa mtu mmoja, kwa mimi namrekodia kamkubwa tu hapa, ambapo kwa mwaka msanii kwa kawaida anatoa nyimbo 4 mpaka 5. Huwa anatoa nyimbo nyingi sana kwa mwaka mzima. So imagine labda Tanzania nzima mingi rekodi na watu 10, labda ungetoa nyimbo 30, kwa watu 5 za kwako tu. Kuna riski ya watu wengine nimeikosa, lakini pia kuna nafasi ya kuwa promoted na watu wengine pia naweza kuikosa.
All right.
Bana, kwa namna ambavyo game unaiona, umesema hapa sasa hivi kuna mikanganyiko ya vitu vingi ambavyo havipo. Lakini kwenye listi yangu naambiwa wewe ni moja ya watu pia ambaye vyeo vyako pia ni kama vya Konde Boy, na ndio maana pia bado unaweweseka na kina Nicole, kina nani, kwa sababu ndo shughuli zako na wewe.
Cheo gani sielewi.
Sipo wapenda Misa Mbinungwa. Kwa nini mnawafanya dada zetu wembamba wao wanajiona kama ni watu wa hovyo sana? Yani so binadamu nao hawastahili kupata wasanii ambao ni mastaa.
Hapana, kusema kweli. Kwanza hiyo sio msimamo wangu wa kimahusiano kusema kweli. Mimi msimamo wangu wa kimahusiano nikikutana na mtu ambaye tumeridhiana tu, tunaweza kuwa kwenye mahusiano. Masuala ya vigezo na nini na nini na nini, naona kama vile Sio mchongo. Unajua kwenye vigezo, yani vigezo vingi utaviangalia sana vya kama hivyo physical. Vitu vingine tabia yani utakuwa hujui. Kwa hiyo kikubwa yani tukiwa sisi tumeclick, tumeridhiana, tunaweza kuwa hivyo vigezo. Sasa kuna watu tu kwa bahati mbaya au nzuri waga ndo vinawadondokea. Unashangaa kwenye kupita pita kupita pita unakutana na hiyo.
Zigo hili hapa. Zigo remix.
Kwa hiyo ikikudondokea mitatu minne mfululizo ndo wanakutafsiri sasa hivyo. Lakini
Kwa maana yake wewe umeingia kwenye list kwa sababu pia kuna mizigo kadhaa mitatu minne umekutana nayo hapa kati.
Sijui huko kunasemaje kwenye
Kwenye makabrasha.
Kwenye vikao vyangu huko lilikuja jina la Nicole na wengine wengine kadhaa, lakini ndo tukaanza kufocus hapo kwa yule bibie.
Nadhani kwenye swala zima la machaguzi ndo nilikuwa nazungumzia. Kwenye machaguzi ndo kumekaa hivyo.
Ndio. Mara yako ya mwisho mkutana na msanii kutoka WCB yoyote yule?
Mara ya mwisho kama siku 4 hivi, 4 au 5, kama wiki.
Nani? Nani?
Mbosso.
Studio.
Yeah.
Mbosso ni mwanao sana. Kuna kipindi hapa katikati naambiwa pia kama kuna sintofahamu zilitokea kati yako na management ya WCB. Vijana wa WCB waliambiwa sio wanakuja kurekodi kwako. Uliwafanya nini gani?
Ni habari ni mpya kusema kweli. Na si kwanza sijawahi kusikia, pili anayetoa hiyo order sijui anaweza kuwa nani. Inawezekana lakini sijawahi kusikia. Lakini pia kitu kingine, unajua mimi ni miongoni mwa, siwezi kusema wanafamilia, lakini mtu ambaye nimefanya kazi nyingi sana za WCB.
Sure.
Na sio tu nilifanya, still tuna record kama nilivyosema mwanzo. Unajua kuna wakati mna record kazi lakini zinakuwa hazitoki kwenye huo wakati. Kwa hiyo sintofahamu zinakuwa nyingi kwa sababu nyimbo tu zimekuwa hazitoki. Lakini kusema kweli mimi WCB familia yangu tumefanya kazi nyingi sana. Mtu kama Mbosso mimi mshikaji wangu muda mrefu sana, yani kitambo, yani kwenye hustling zetu ni tumekuwa pamoja kidogo. Kwa hiyo changamoto yoyote mimi nao sina, wala hatuna changamoto yoyote. Na kama utafuatilia vizuri kwenye event nyingi pia za kwao pia waga na kuwepo, hata siku inalaunchiwa ile
Ile show yao,
kuwepo ya, unajua kwa mara nyingi waga na kuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo sina shida na mtu yoyote pale.
Umefanya kazi na Konde Gang, umefanya kazi na Kings, umefanya kazi na WCB.
Yeah.
Hawa ni wana ambao wanaonekanaga kama wana tafulani zao binafsi.
Yeah.
Ushawahi kuwagonganisha studio? Yaani siku moja, kwa sababu kuna wana washataja bei zao, mwingine milioni 4, mwingine milioni ngapi. Tupe prices za kufanya production na Mocco as a producer, lakini pia tukitaka kupa collab kwenye goma letu la Planet Bongo pia inabidi tukulipe bei gani?
Mimi kufanya production kama producer, gharama mara nyingi zinabadilika badilika kutokana na msanii ninayefanya naye kazi. Sina msimamo kwenye bei kwa sababu kuna wakati tunakutana na watu ambao hawajafanikiwa lakini wana vipaji vikubwa na wanatamani wafanikiwe, alafu gharama yako hawezi kuafford. Kwa hiyo huwezi kumkazia kwenye gharama ambayo kuna mtu mwingine anaiweza. Kuna mtu mwingine pia amefanikiwa kwenye jina, lakini bado kwenye riski hajakaa vizuri sana, hajatengemaa.
Sure.
Na mwenyewe pia lazima umwangalie. Kwa hiyo bei zangu mimi kusema kweli zina ama. Kuna wakati namrekodia mtu mpaka free kabisa kusema ukweli, nikiona kabisa huwa na uhitaji kama mimi nilivyokuwa na uhitaji kwenye kitu kingine ambacho siwezi kukimudu. Yeah.
Bana, kuna wasanii pia wanasema show zao zile si milioni 10, milioni 25 na nini. Kwa upande wa Mocco inakuwaje? Kwa sababu kwa ajili ya kuseti standard ambayo tayari uko nayo.
Kwa upande wa Mocco kusema kweli, kwa sababu unajua mimi kwenye kuimba sio msanii ambaye na kusema labda na catalog kubwa ya nyimbo au nimefanya kazi nyingi ambazo zimefanya vizuri sana na nyimbo chache sana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi bei zangu za shows sina standard ya bei. Yani kuna standard ambayo ipo ndani ambayo tunaizungumza sisi na watu ambao wamekuja kutaka show. Lakini kwa sasa hivi kusema nita set standard kwenye interview hivi nitakuwa naongopa. Lakini milango iko wazi, mtu anaweza kuja muda wowote ataongea na management na sisi kwa ujumla tuta yeah.
Yeah. Bana, kuna kitu nakiona hapa ukiachilia hizi kompa na nini, fundi kabisa, tunaweza tukakupa kama urahisi wa hivyo vitu na chapa sana.
Yeah. Yeah.
Kuna hii ya namna ya kuchop ladha za Kihindi hivi fulani hivi. Tunaona pia hata kwa Misso Misondo kwa upande wako na nini, kama sound inataka kuelekea huko, na ukipita barabarani boda boda na nini unasikia ni ngoma ambazo zinapendwa sana.
Yeah.
Kuna kitu chochote ambacho
Tu hii inaweza kuwa biashara na inaweza kutengeneza hit. Kwa sababu unajua hit ikitoka Tanzania ikibasti kwenda international, still bado sifa inabaki kuwa ya Tanzania. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwanza kipindi tunaitafuta Bongo Flava yenyewe ni nini sana sana, tuendelee kufanya kila kitu ambacho tunahisi kinaweza kutubadilishia upepo na kutupa riziki.
Baadaye wewe ndio umeanzisha makompa Bongo. Wanakupa heshima yako? Au kwa sababu washapiga hela wanauchuna tu?
Hapana, mimi kusema ukweli, mimi mwenyewe pia nilikuwa miongoni mwa watu ambao najitafutia zangu riziki tu. Sikuwa natafuta sifa. Kwa hiyo kama hivi ambavyo muziki unaenda unafanya vizuri, mimi na enjoy kuona kile kitu kinaweza kutengeneza pesa na kubadilisha industry. Na naamini mpaka kufikia mwakani Kompa zinaanza kuwa nyingi kiasi kwamba vitu vingine vitakuwa vinafifia fifia kidogo. Na mimi nilikuwa najisikia furaha kwa sababu kwenye kompa kusema kweli nipo comfortable sana.
For real.
Unamkumbuka ni msanii gani wa kwanza ambaye ulifanya naye muziki na Kompa ikakaa hivi? Mapokezi yake yalikuwaje? Kwa sababu wewe ndo ambaye umeintroduce Kompa Tanzania.
Ngoma ya kwanza ya kompa nilifanya nyimbo yangu mimi na Mario. Hiyo tulikuwa tumesikiliza muda si mrefu. Ndio ilikuwa ngoma yangu ya kwanza.
Alright.
Though nishai kurekodi nyimbo na msanii mwingine, wasanii kama wawili, ilikuwa collaboration, lakini nyimbo haijatoka mpaka leo. Kwa hiyo hii ndio ya kwanza ambayo nilifanya mimi nika-introduce. Kwa mwanzo nilifanya kwa msanii, hivyo haikuwa imefungiwa tu ndani, nikasema ngoja mimi nijaribu tena hii sound, nikajaribu sound kufanya, ikafanya vizuri, nikafanya sound zingine pia zikafanya vizuri. Kwa hiyo iko hivyo.
Hakuikubali huyo msanii ambaye ulifanya naye hakuikubali ama ndo masuala ya management wanangoja time?
Utaratibu wa kutoa nyimbo wago na kwa chini ya management.
Unajisikiaje pale ambapo unataka kuintroduce aina yako mpya ya muziki ambayo wewe unaiaminia, alafu ndo kama hivyo management zimekaa au ndo ukachukua maamuzi ya kufanya wewe na Mario?
No, wimbo lakini ni nyimbo tofauti, sio wimbo huo.
Sio, I mean maadhi ya Kompa.
Zamani ilikuwa nikitaka kufanya sound yangu kuintroduce kwa mtu, lazima huyo mtu.